Kwa majira na sahihi ambayo Bwana umeyafanya. Ni wakati sahihi ya Bwana wa kwenda kusikia neno lako. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka, nipe kibali kwa wale watakao kwenda kusikia neno lako. Ninaamini kwa neno lako, ingawa kwa ufupi, Bwana litabadilisha. Ninaomba na kushukuru. Amen. Ndugu zangu, tunaendelea tulipoishia jana, tunaendelea pale pale. Jana tulitazama, tulikuwa tunasema habari ya tafsiri ya ndoto ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, na hakuna mtu mwingine aliyeweza kuifanya hiyo ni zaidi ya mtu wa Mungu ambaye alipata mafunuo, ni Danieli kijana wa Yuda. Leo tunataka tuangalie juu ya kubadili mali za kidunia kuwa za umilele. Tunaposema mali za kidunia kuwa za umilele, tukiwa na maana ya kwamba kubadili mali zile za kidunia kuwa za milele ni kuwa na mtazamo ambao kuto kuangalia mali ambazo zinazoonekana. Inatubidi tu tuwatazame zile ambazo zisizoonekana ndio zenye umilele. Ngoja tuangalie kidogo hapa juu ya kubadili mali za dunia kuwa za milele. Zinasema kwamba ni lazima macho yetu tuyaelekeze kwenye mambo ya milele kama Musa alivyofanya katika Waebrania sura ya 11 na mstari wa 24 mpaka 27. Alimwona yeye aliye wa milele asiyeonekana. Anasema Mtume Paulo naye aliona jambo lolote katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Aliona zaidi ya viwango vya dunia. Mwandishi wa Waebrania pia naye aliona hili katika Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Paulo aliliombea kanisa la Efeso katika Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 18 ili kwamba waone utajiri wa kweli. Amina, watu wa Mungu. Hili ndilo neno la Mungu tunaloweza kuliona juu ya kubadili mali za kidunia kuwa za milele. Kuto kutazama vile vitu vinavyoonekana, kuto kutazama vile vitu ambavyo havishikiki. Kwa hiyo wengi tunatazama vitu ambavyo vinavyoonekana vinashikika, tukazani kwamba hivyo ndivyo vina uzima wa milele na tukajivunia hivyo. Si kweli. Sasa kwa ufupi, katika hawa ambao waliweza kubadili mali za dunia kuwa za milele, tumtazame Musa tu kwa ufupi. Kwa tukisoma Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 24 mpaka 27. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuogopa amri ya mfalme. 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afueni kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Ikahesabiwa, akahesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Mwisho, kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amonaye yeye asiyeonekana. Hili ni jambo ambalo ni la kustaajabisha sana. Unaweza kuona Musa huyu aliyekulia katika jumba la kifalme, kila kitu alikuwa anapata, anachostahili kupata alipata. Lakini alipokuwa anakuwa akaona haya yote si kitu. Na haya sio Musa aliyapata tu, ni yale ambayo aliyalisi kutoka kwa wazazi wake.
Kwa hiyo malezi mema ndiyo yanatupelekea sisi kuishi katika maisha ya utakatifu. Wazazi wake hawakuogopa hii amri ya mfalme, kwa sababu kipindi kile wana wa Israeli wanaishi Misri kama watumwa, hawa walikuwa wanafanyishwa kazi nyingi, lakini walikuwa na Mungu aliwapa neema ya kuzaliana sana. Mfalme akaogopa kuona kwamba watumwa wanazaliana sana, akasema wasije akaliangusha taifa letu. Ikatolewa amri ya kwamba watoto wote wa kiume wa umri wa miaka 2 wa wana wa watumwa wauawe. Na wakati huo ndio amri imetolewa na mfalme, watoto wa kiume wauawe, ndipo Musa anazaliwa. Wazazi wa Musa hawakuweza kuogopa hiyo amri, wakamficha Musa mpaka miezi 3. Ndipo tunaona hata Musa anakuwa na anatembea katika njia zile zile. Hii ni imani. Hii ni imani. Tunaposema imani ni upendo. Huu ni upendo ulikuwa kwa wazazi wa Musa, na Musa akatembea katika njia ile ile. Ninawasihi hata sasa, ndugu zangu ambao tunayemtamani Mungu, tunajua tuna vitu vingi ambavyo tunavyovitamani Mungu atutendee, lakini macho yetu tumeelekeza zaidi kwa vitu, na manabii wengi wanatengeneza vitu ambavyo wakizani kuwa ndio vinaweza kuwa na msaada kwetu na wakawaaminisha hivyo, lakini si kweli. Kwa kanisa la sasa na ukilitazama kanisa la kwanza la mitume ni vitu viwili tofauti. Kanisa la sasa kama limeparangana, linasema Waswahili wanasema limeparangana, kila mmoja anakuja na mafunuo yake. Ili jambo si la msingi zaidi. La msingi zaidi ni kumtazama Kristo na kuwa na imani. Imani ni bayana mambo yote yasiyoonekana. Kwa muda wangu ni mchache, nina imani kwa haya machache yatawabariki na yatawatia nguvu. Na nihitaji komenti zenu zaidi ili nami nipate nguvu ya kuendelea zaidi. Haya mambo ni magumu kwa macho ya kawaida. Ninahitaji support yenu. Nyakati zote mtakaposikia, ukiingia mtandaoni unaweza ukatafuta na ukasearch Mhubiri Mngoni YouTube, TikTok, hata WhatsApp pia. Haya yote yanapatikana. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu, ninaomba na kushukuru kwa haya maneno machache, ninaamini yataenda kubadilisha maisha ya watu. Ya kuwa tumesema kubadili mali za kidunia kuwa za milele, na watu wajifunze kutazama zaidi umilele kwa vile vitu ambavyo visivyoonekana tukavijengea imani. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.